Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na welcome to my channel mazee. Ukimove hapa hivi US na either unataka kuanza biashara ya construction, mining, logging, tree cutting, ama ulikuwa na biashara mtaa alafu unataka kukuja kuiendeleza hapa hivi. Kuanza biashara hapa hivi ya fresh inakuwa ngori sana, especially construction, kwa sababu equipment ziko very expensive. Lakini ukikuja hapa as long as uko license na state unapata kampuni kama Caterpillar mtu wangu inaweza, as long as uko na license yako, wanaweza kurentisha hizo ma equipment maze. Unacheki kama hizi ma equipment hizi maze, hizi ni ma mini excavator, hizi ni ma mini excavator, ma Cat 309 na ma Cat 310. Kuna hapo hivyo kuna ma skid steer loaders hapo hivyo. So hizi equipment unapata, unaona kama hizi hiyo 310 mtu wangu, hii 310 na 309 iko on my right. Kubuy mashini kama hiyo mini excavator ni kama 200,000. 200,000 ni kitu 30 million. 30 million mtu wangu, na ndio unataka kuanza life hapa hivi US inaweza kuwa ngumu sana kuafford kutoa doka hiyo. So ndio unapata ukikuja place kaa hii, as long as uko na ka license kako, wanakufungulia account. Ukitaka kukuja unakuja una rent, unachapa gig yako, alafu ukimaliza unarudisha equipment mazee. So hizi hapa mazee ni maCAT, ni maCAT mtu wangu, ni ma mini excavator. Kuna brand ingine hapo inaitwa Genie. Alafu hapo hivyo mazee kuna ki wood chipper, kuna ki wood chipper. Hii ni story mazee, kama unataka unakataga miti, unataka kuanza biashara ya tree logging maze, ya kukata ma logs ama tree cutting, ndio hiyo maze unanunua hizo kuna ma intimidator, ma wood chipper, manini. So wamefanya hii kitu, so hizi zote ni za kurentiwa, ziko available kurent. So kama uko na ka construction kako, umepata ka contract hapo hivyo, either unajenga baro, uko na construction na pengine county mtu wangu ya kujenga baro, ama uko tu ki construction unajenga mahao na nini, unakuja hapo una rent equipment for however long unataka. Alafu as long as mazee wako na account yako wanakusetia hapo hivyo. So hii ni kitu mazee, hii ni kitu fiti sana vile wameitengeneza. So as long as mazee wewe uko in good standing, license yako iko fiti, inakuwa nini mtu wangu. Alafu hapa hivi tunakuja kuingia kwa malift mazee. Hizi ni maboom lift. Hizi ni maboom lift mtu wangu, kama unataka ma warehousing manini bado zinatumika pia construction. Hizi ni zile manini zinakulift huko juu. Badala ya saa ingine vile muona watu wakifanya construction mtaa, unapanda manini. So hii ni lift inakupeleka mpaka huko juu, unafanya whatever inafanya. Either hata ukitaka biashara pengine wewe ni unaoshanga hizo mawindow na nini. Unahitaji hizi ma lift bana. Alafu ndo hizo ma scissor lift mazee, hizi ma scissor lift sana sana zinatumikaga either ukipaint, zinatumika mazee pia kwa warehouse. Ukiona ki warehouse mazee unataka kuload mavitu, una nini kaa hizi ma boom lift. Boom lift ni kitu kama 50K US dollars. Hiyo ni kama 7 million. Ma scissor lift ni kama 20K, hiyo ni kama 3 million mazee. Ndo hizo ma boom lift mtu wangu. Yaani anything unataka hapa hivi utapata. Anything unataka utapata. Mazee kama unataka maloader mazee, pia maloader ziko. So ndo hizo ma lift mazee, ma scissor lift, ma scissor lift zina ya kuinua, unaenda unafanya anything unafanya. Kama ni kibuilding unajenga kiko na story mingi. So many stories mazee, ma excavator hapo hivo. So mashini ni mingi na hizi zote ziko available kurent. As long as uko nini, unakuja hapo una rent, unaenda unafanya kazi yako, alafu unarudisha. Unachapa wera yako, unarudisha. Ukitaka kufanya kazi usiku, ndo hizo ma floodlights mazee, wanakupatia, unakuja hapo una nini, unachapa kazi, ndio unaona unapataga hapa hivi watu wanajenga baro mpaka usiku wa manane. Kwa sababu wako na hizo ma lights mazee, ma lights, ma generator. Yani mashini ni mingi mazee, ma attachment manini. Alafu ukitaka mazee ma skid steer loaders ndo hizi. Juu mazee ukisema uende uchukue skid steer loader mpya ni kama 70K mtu wangu. 70K US dollars, milioni 10 na ndio unaanza. Hii mashini mazee unakuta ni ngori, ni ngori kubuy.
Hii ni fin, hii ni back blower. So ukitaka ya kusafisha ya blower mazee, unaninuna kama una lent mazee, mafladindo hizo, ma boom lift. Yani hapa hivi mtu wangu, wewe ndio utaamua, wewe ndio utaamua either utaenda kuosha wanyanyezi mtu wangu, na pengine una skill, pengine una skill mtu wangu. Hapa hivi una nini na kurent si as expensive as kurent equipment kama hii, si as expensive as kubuy mpya. Man, unaenda unachapa wera, ukishamaliza kuchapa wera unarudisha hii kitu, ushatengeneza pesa yako. Hapa hii kampuni imekula yao na maisha imeendelea mazee. Na unajua kitu mzuri hapa US mtu wangu, na anywhere tu mazee, biashara ndio kila kitu man. Ukitaka hata matruck unaona kama umeangukia biashara mazee ya pengine kujenga baro ama kujenga mahao na nini, ndio hizo matruck mtu wangu, unakuja hapo una rent, ina haul anything unataka, ina haul anything unataka. So yani kitu ni buffet, buffet ya anything unataka, anything unataka unachukua, anything unataka unachukua, na watakurentia. Ilikuwa encouragement mazee, ni kuja hapa ni kuencourage man. Kama uko na biashara mtaa pale hivyo, alafu unakuja hapa, we si lazima uanze zero man, si lazima uanze zero. Na saa ingine kuchukua nika license tu nakalia ka exam juu kama hii wera ni wera umekuwa ukifanya. Una nini ya mazee, una sacrifice kidogo, unakalia hiyo exam, hiyo certification mtu wangu, alafu unaanza kazi mazee, unaanza kazi una nini bana. Unaanza kazi na maisha inaendelea, inaendelea bana. So mashini mnaziona zipo, anything unataka na kama iko hapa, as long as unauliza utapata anything unataka mtu wangu, anything utapata, utapata. Na hii ni Caterpillar. Caterpillar ni kampuni kubwa, alafu kuna hiyo nini, hiyo nini ya jini. Hiyo nini, hiyo kampuni ya jini man. Alafu ma attachments pia, so kama uko na mashini alafu hauna nini, kama uko na mashini alafu hauna ma attachments, ndio hizi ma attachments hapa hivi. So anything mazee, ukitaka ma asphalt nini pavers, ma backhoe loaders mtu wangu, ma cold plane, ma compactors, ma dozers, anything unataka utapata mtu wangu, mashovo, ma drag lines, akina motor graders mtu wangu, hizo zote, ma pipe layers, ma telehandlers, truck loaders hizo, ma off highway trucks ukitaka pia unapata mtu wangu. Ndio hiyo nini moja hapo hivyo kampuni unaweza ingia stores, una rent hizo mavitu. Hapa tuko Knoxville, Tennessee mtu wangu, Knoxville, Tennessee. Fiti man.